Damu ilimwagika siku ya Ijumaa, na hiyo damu ya Yesu ni damu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe, na ndio damu ya ukombozi iliyomfungua mwanadamu kutoka katika dhambi, katika uasi. Ni damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Tulikuwa na mashtaka yanayonena juu ya mauti iliyokuwa inasema, na tulinunuliwa si tu kwa fedha wala dhahabu, lakini tulinunuliwa kwa thamani, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo siku ile ya Ijumaa ndio siku ambayo shetani alilipwa kila kitu alichokuwa anadai, na sisi tukapata kufunguliwa na kukombolewa kutoka katika dhambi na mauti. Ni siku pekee ambayo kwa kweli kwa Mkristo kabisa hapaswi kukosa misa, kwa sababu ndio hapo unapotafakari na kuona kabisa kabisa nilikombolewa kwa thamani, na ni mtu Mwokozi wa ulimwengu aliyetoa uhai wake. Kwa hiyo ni siku ambayo hata ukitembea barabarani unaona kama vile kuna utulivu fulani hivi. Watu hawajaambiwa watulie, lakini wanatulia wenyewe. Hatuja kengele haijagongwa kanisa, jamani kesho Ijumaa Kuu, kesho leo Ijumaa Kuu mtulie. Lakini mioyo tu ya watu katika kutafakari kulingana na jinsi ambavyo wameandaa mioyo yao kwa Pasaka, wanatembea katika hiyo slow emotion. Kwa hiyo hali kadhalika pia nafikiri kwenye masuala ya vyakula nyumbani, watu wakiwa na hiyo sympathy, wakiwa bado wamejaa huko kuomboleza ndani na kuhuzunika, wanaweza pia wakachagua baadhi ya vyakula. Ndio hayo sasa unasikia hatuli nyama na vitu kama hivyo, lakini sio sheria ya kanisa. Kwa hiyo hata kwa wakati huu pia ninapoelezea hii Pasaka, najua kuna watu wengine wako kwenye condemnation siku ya Alhamisi kwenye mashtaka, wengine wako kwenye Ijumaa ya mauti, vitu vinakufa tu vinakufa tu, ukipewa kimtaji ndio hicho kimekufa, ukipewa hiki ndio kimekufa, yani kila kitu ukifanya ndio hivyo death. Lakini kuna siku ya Jumamosi ambayo mtaa wote wanakujua, waliosoma na wewe kidato kimoja wanatumia na message kwenye group, wanatumia na message, yani ndio na kigari chenyewe alichokuwa naringia kimeanguka juzi wami, kimepondwa pondwa, kimeisha, sijui kaachika, shoga lina ubuyu, ubuyu wa Zanzibar, yani siku ya ubuyu unasema. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu baada ya aibu na fedheha ipo siku ya Jumapili ambayo mambo yote yatabadilika. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ambayo ni mashangilio. Siku ya Jumatatu kuna ibada, na siku ile ndio siku ambayo kanisa linatoa sakramenti ya ubatizo, kipaimara, watu wanaingizwa kwenye kundi la Kristo. Siku ya Jumatatu ni ibada kabisa kwenye makanisa yote ya Kikristo, kukumbuka siku ya pili ya Pasaka, lakini ni Yesu Kristo mfufuka, ya kwamba Yesu aliyefufuka haendi kupatikana kaburini, anapatikana Galilaya, maili kadhaa kutoka mahali ambako alisulubishwa, ili kuonyesha ya kwamba yu hai, ana move, na si kwamba ni kimzimu fulani ambacho kiko hapo hapo kaburini na hakiwezi kutoka, lakini walimfuata Galilaya. Ndio maana ya siku ya Jumatatu, nendeni mpaka Galilaya ndiko mtakakoniona. Ninawatakia baraka za Bwana. Kristo mfufuka anapofufuka afufuke na matumaini ya watu waliokuwa wamevunjika moyo, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wanahisi mauti ya kibiashara, mauti ya kiuchumi, mauti ya kiroho, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye familia. Basi nguvu ya ufufuo inapotokea katika Pasaka hii, ifufuke katika kila nyumba, kila familia, kila kampuni, kila biashara na mahali popote pale ambako watu wanahitaji kumuona Mungu aliyefufuka kutoka kwa wafu.